Shekhe Shukeri, kwako nimekuja, moyoni mwangu huzuni yatanda, yatokeayo katika dunia, yani
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena katika kipindi chenu Naomba Jibu, moyo wangu utulie, tukiwa bado tupo na mshindi wetu Brother Lee. Leo Brother Lee Ali Asalimi ana maoni gani? Ana swali lipi? Anataka kujua nini na kutujuza nini, na anataka tuzungumzie jambo gani katika kipindi cha leo? Tumsikilize kwanza kwa makini kabisa, ili tupate kuendelea na mada yetu adhimu kabisa. Tuseme bismillah.
nasikitika uko mitaani yanayotokea tena Ramadhani mchana huwa najiuliza kwa nini haya, eti amefunga anavodai, ila upuuzi haukatai, acheza karata pia kamari, maneno machafu kwake kinywani. Nini sababu sipati jibu, kila kukicha nahisi tabu. Nini sababu sipati jibu, kila kukicha nahisi tabu.
Subhanallah, subhanallah, tunasema subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ndugu zangu vijana, bila shaka tumemwelewa, tumemfahamu vizuri ndugu yetu mpendwa Ali Asalimi katika swali lake muhimu kabisa ambalo linaendana na wakati, tukiona kwamba hali halisi ilivyo ndiyo hii ambayo anayotaja ndugu yetu Ali Asalimi katika swali lake ambalo nafikiri tumelifahamu vizuri. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, vijana leo bila shaka hawajauthamini bado, hawajaupa mwezi mtukufu Ramadhani ile takdiri au thamani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa mwezi huu. Inakutosha tu ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameacha miezi yote, hakuteremsha ndani ya Qur'ani, akachagua mwezi huu ateremshe maneno yake adhimu, maneno ya Qur'ani tukufu ndani yake. Na hili vile vile ndugu zangu Waislamu, tunarudi kusema kwamba linarudia katika kutojali mambo yao ya akhira. Kuna maswali mahsusi ambayo Muislamu ataulizwa au binadamu ataulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Hautotoka mguu wa mtu yoyote katika ardhi ya hesabu hadi aulizwe kwanza, an umrihi fima afna, aliuchakaza vipi umri wake aliuchakaza vipi? Wa an shababihi fima abla, na ujana wake aliuchakaza vipi? Sasa katika wakati ujana wako utaulizwa na umri wako wote utaulizwa. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake aliichuma kutoka katika njia gani na akaitumia vipi? Wa madha amila bima alim, na ilmu yake ambayo aliyopewa alifanyia kazi gani? Sasa hadithi yote inakugusa hivi kweli Muislamu kama ni Muislamu aujui kama kamari ni haramu, kupoteza wakati kwa mambo ya upuuzi katika mwezi wa Ramadhani haikufalii? Hivi hujui yote haya? Bila shaka unajua. Wakati unacheza wewe ni kijana ambaye utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ujana wako, utaulizwa kuhusu umri wako, pesa ambazo unazitoa ambazo umezichuma hata kama katika njia halali ukazipigia kamari, ukazichezea kamari, hivi jibu lako litakuwa nini? Nikuulize. Tatizo ni kwamba ndugu yangu Ali, ni kwamba Waislamu wengi sana wanadhania kwamba kufunga ni kujizuia kunywa na kula tu. Saumu ina maana pana kabisa. Allah mtukufu alipoteremsha katika Qur'ani kuhusu saumu akasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna, enyi mlioamini, hakika yenu nyinyi mmefaradhiwa saumu kama walivyofaradhiwa kabla yenu ili mfikie katika hali ya uchamungu.
Ucha Mungu uko wapi nawe unafunga lakini pia unakicheza kamari? Ucha Mungu uko wapi nawe unafunga na huku unasengenya? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema hivi, man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiachana na kauli zuri, shahada ya uongo na kutenda vitendo viovu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuwa na haja na huyo mtu kuacha kwake chakula na kuacha kwake kunywa. Ina maana saumu yake ni vumbi lenye kupeperuka, habaan manthura. Lazima tuelewe kwamba kila kiungo katika mwili kinafunga. Falainu tasum, jicho linafunga, na kufunga kwake ni kulizuia jicho lisione yaliyoharamishwa kati ya mafilamu na wanawake barabarani au mitaani waliovaa bila nguo. Na vile vile sikio, samahani, hata jicho vile vile linafunga kutoona wenzako kwa dharau. Ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, Mwenyezi Mungu anajua khiana ya macho. Unapomkonyeza mwenzako kwa maana ya kumkejeli mtu anapita karibu yenu. Kwa hivyo saum ya jicho kwanza lazima uifunge kwa kulizuia jicho kuona maovu na kuona wenzako kwa dharau na kuwaona wenzako kama hawafai. Vile vile litumia jicho lako katika yaliyokuwa ya halali, kusoma Qur'ani, kuwaona watu kwa huruma, kuwatazama wazazi wako kwa jicho la rehma, kuonea hata wanyama rehma. Kwa hiyo jicho linafunga. Masikio yanafunga saumu special ya masikio, kulizuia hili sikio lisisikie yaliyokuwa haramu kati ya miziki na usengenyaji na mengineyo. Usilijaze miziki. Saumu ya sikio ni kulizuia kusikia ya haramu, hata kama ni uongo au kusema watu au usengenyaji. Na hakuna saumu ambayo ni ngumu kwa wengi kama saumu ya mdomo, saumu ya ulimi. Ndio maana tukasema mara nyingi unapofuturu, unafuturu kwa vitamu unavyovipenda, lakini unatapika machafu yasiyopendeza wenzi wako. Unataka kiungo hichi kiingize matamu ambayo unapenda kati ya vyakula na vinywaji, lakini unapotapika, unapotoa maneno, watu wanasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Kwa hivyo kama unavyopenda vyakula vitamu, toa matamu, waqulu linnasi husna, sema na watu kwa mambo yalikuwa au maneno kwa mazuri, lugha nzuri, lugha tamu. Vile vile mikono ina saumu yake. Kwa kuzuia mkono wako huu usisaini mkataba wa riba, usisaini mkataba wa utapeli, usipokee mali za haramu, usitoe mali za haramu, usipapase wanawake wasiokuwa halali kuwakamata. Mtume katika hadithi anasema la an yut'ana ahadukum bimikhyatin min hadidin fi ra'sihi khairun lahu min an yamassa imra'a la tahillu lahu, ni bora mmoja wenu adungwe na sindano ya chuma kichwani mpaka iingie, bora afanyiwe hivyo kuliko kumgusa. Sio kupapasa mamada ya haramu, sio kuwaingilia, sio kusagana, sio kuingiliana wanaume kwa wanaume, sio hilo. Ni bora mmoja wao adungwe achomwe na sindano ya moto, sindano ya chuma, samahani, kichwani mpaka ingie, kuliko kumgusa mwanamke ambaye siyo halali kwake kumgusa, sembuse kumwingilia na kumtongoza na kumwendea. Utupu una saumu yake. Saumu yake ni kwamba usizini, usimwendee hata aliyekuwa halali kwako mchana wa saumu, ila kama ni usiku. Vile vile saumu ya miguu, usiende wala usirudie kupitia miguu yako yaliyokuwa ya haramu. Saumu aljawarih pamoja na saumu almaida au albatn, kusanya baina ya saumu ya kula na kunywa pamoja na kuzuia viungo vyako vyote visiende katika yalikuwa ya haram, hasa kiungo cha ulimi. Hii kiungo hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anaulizwa na masahaba, wa hal nuakhadhu bima naqul ya Rasulullah, hivi kweli sisi tutateswa, tutaadhibiwa kwa maneno ambayo tunayasema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wailak Ole wako, wa hal yukabu nnasu ala manakhirihim au qala ala wujuhihim illa min hasaidi alsinatihim. Kitu gani ambacho kitawaingiza watu zaidi motoni kama sio ndimi zao na tupu zao? Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yadhmanu li ma baina lahyayhi wa ma baina fakhidhayhi admanu lahu aljanna, atakayenipa dhamana ya kuhifadhi ulimi wake na utupu wake, mimi Muhammad nampa dhamana ya kuingia peponi. Ulimi unasengenya, pepo gani unaitaka? Ulimi unatapelia, pepo gani unaitaka? Ulimi unasemea uongo, pepo gani unaitafuta? Utupu unazinia, utupu unasagia, utupu unatumia katika amali qaumi Lut, pepo gani hiyo unaitaka? Pepo gani umebashiriwa? Pepo gani umebashiriwa na Ibilisi? Kwa hivyo saumul jawarih ni fursa adhima iliyoje Ramadhani ambayo sisi tunaipuuza, ndugu zangu Waislamu. Narudia kusema, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia Ramadhani ya mwisho katika maisha yako. Famadha asaka anta fa'il, utafanya nini kupitia Ramadhani ambayo huenda ikawa Ramadhani yako ya mwisho? Sumu saumu muwaddi', fungeni funga ya anaiaga dunia hii. Utamkabidhi saumu ya aina gani Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ewe mwenzangu, unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukirimu au akuadhibu kwa makosa yako siku ya Kiyama? Huu ndio mwezi wenyewe ambao unaupuuza kwa karata, keram na kamari. Na kamari ni moja miongoni mwa madhambi makubwa yanayoangamiza. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Na imetaja kamari hapa. Hakika kamari ni upotofu, rijsun ni uchafu, ni mambo ambayo ni mambo ya shaitani. Fajtanibuhu, epukeni, yatakuangamizeni, ili mpate kuwa wacha Mungu. La'allakum tuflihuna, huenda mkafanikiwa au mtafanikiwa ili mpate kufanikiwa. Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, au kwanza twendeni katika swali la pili katika kipindi cha leo, tumuulize, tuone Ali As-Salimi ana swali gani ili tuendelee na kipindi chetu inshallah. Tuseme inshallah, bismillah.
Shekhe wazana kuwazua Waislamu twajifanyia, yasomridhi wetu jalia na Ramadhani ya shuhudia. Shekhe na wazana kuwazua Waislamu twajifanyia, yasomridhi wetu jalia na Ramadhani ya shuhudia. Huku twadai usiku kuwa si Ramadhani na huruta, na ya shetani twajifanyia, tunamkera wetu jalia. Shekhe sijui mila kunena kwa haya mambo yalotukumba, uweke wazi huwe tu umma ufahamu yalo sawia.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama nilivyosema hapo awali kwamba Ramadhani ni fursa adhim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhia saumu muda wa siku 30 na sio michana 30, sio mchana tu. Saumu ni mwezi mzima, siku 30 kwa mchana wake na usiku wake. Ndio maana nikasema kuna saumu ya aljawarih, saumu ya viungo, sio saumu ya tumbo kupitia maji na vyakula tu. Na saumu tusidhanie kwamba inamalizika kwa kuadhiniwa magharibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupima fursa, wakati anakupa fursa ya kuanza kula, utafanya nini? Je, utakuwa mcha Mungu kama ulivyokuwa mchana wake? Au unasubiri tu uanze iadhiniwe magharibi ili ufungue kila aina ya dhambi? Nitakupeni mfano ndugu zangu Waislamu kwa kumalizia kipindi chetu, mfano ambao ulitokea katika moja ya nchi ili tupate kuijua thamani ya Ramadhani. Wanasema kwamba katika moja ya nchi walifanya mashindano katika au ndani ya duka moja kubwa kabisa la vyombo vya kielektronia, duka la electronics. Wanauza masaa, mafriji, ma washing machine, ma iPad, ma electronic watch, masaa ya kielektronia, mambo kama hayo.
Nafikiri mmenielewa nataka kusema nini. Na kweli ndugu zangu Waislamu, katika walioshiriki ni kijana ambaye anaitwa Sebastian. Na mfumo wa mashindano haya ni kwamba mtu anaingia ndani ya duka hilo na anazo dakika mbili. Dakika mbili hizo achukue anachoweza kukichukua, ahakikishe dakika mbili zikitimia atakuwa ameshatoa vitu nje ya duka, hivyo vitakuwa vyake yeye, au ameviweka pahala fulani dukani, hivyo vitakuwa vyake yeye. Sasa kijana wetu Sebastian alipokuwa ameingia katika musabaka au katika mashindano haya, wakamuona waliopanga msabaka huu au mashindano hayo kwamba kijana huyu analifanya jambo lake kwa ufundi wa mkubwa sana. Ina maana ana uhalisia fulani ambao hakuna hata mmoja amefanya kama yeye. Na kweli ndugu zangu Waislamu, akatoka ameshinda katika musabaka huu, katika mashindano haya, kwa sababu alitoka na electronics ambazo zinakadiria kwa riali Omani 12,000. La ilaha illallah, masha Allah, masha Allah. Wakamuuliza Sebastian, ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuchukua electronics nyingi kama hizi ukaweza kuzitoa na kushinda katika mashindano haya? Akasema, nilipojua kuhusu mashindano haya nikapata hamasa ya kushiriki kwa sababu najua uwezo wangu, lakini nikauliza musabaka huu, mashindano haya yatafanyikwa katika sehemu gani? Yatafanywa katika sehemu gani? Nikaambiwa ni duka fulani la kuuza mambo ya elektronia. Nikaenda kule, nikachukua karatasi na kalamu, nikawa naandika matelefoni ya mkononi yako wapi, sijui saa zipo sehemu fulani, ma laptop yako sehemu fulani, na naandika. Kisha nikagawa ile dakika mbili, sekunde 10 za mwanzo nitakwenda hivi, sekunde 22 za nitakwenda huku, sekunde 35 nitakwenda hivi. Kwa hiyo akajiba, kisha nikajua mitaa vipi, nitaanza wapi, nitakata vipi, nitakwenda vipi, nikajua ile mitaa ambayo inahusiana na lile duka. Kwa hivyo nikawa mtu ambaye nimejua kwanza swala la duka lenyewe, nimejua wapi kuna masaa, wapi kuna kadha, wapi kuna kadha. Nikawa nimeandikisha, nikagawa zile dakika mbili, kila dakika nitakuwa au kila sekunde kwa sekunde, bihadhihi diqa nitafanya nini. Ndio maana nikaweza lakini pia jambo muhimu zaidi, nikatekeleza kila ambacho nimekiandika katika karatasi lile. Sekunde 10 ambazo nimeandika zitakuwa kwenda kuchukua masimu. Kwa hiyo sekunde 10 bila kuongeza sekunde moja ni za simu peke yake. Baada ya hapo utekelezaji wangu ndio mkaone kwamba nimeshinda vile ambavyo nilivyoshinda. Ya subhanallah, ndugu zangu wapendwa watazamaji, kumbe kulikuwa kuna plani ambayo alifanya Sebastian ikampelekea kushinda na kufanikiwa na kushinda katika mashindano haya. Tukiendelea ndugu za Uislamu, vipi tuweze kuambatanisha baina ya kuwa kuna Ramadhani na kisa cha Sebastiani? Tutajua kwamba Sebastiani alijipanga. Kwa nini sisi hatujipangi ili tupate kufuzu? Sebastian ameshinda ya dunia, akapata electronics, lakini sisi tuna ushindi wa kushinda siku ya Kiyama na kuingia katika pepo. Mbona tumeingia katika Ramadhani au tupo ndani ya Ramadhani bila kuwa na plani, wala hatukuitembelea Ramadhani kabla ya Ramadhani? Ilitakiwa tuitembelee Ramadhani kama Sebastian alivyotembelea duka. Vipi tutaitembelea Ramadhani? Vipi tutaitembelea Ramadhani? Ni kwa kusoma kuhusu Ramadhani. Vipi Ramadhani ilifungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi Mtume na wema waliotupita waliishi mwezi mzima wa Ramadhani? Vipi Mtume na wema waliotupita waliishi kumi la mwisho la Ramadhani? Lina maana gani kumi la mwisho? Fadhila zake, uzuri wake, ibadati zake, zawadi zake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia. Kisha akaweka plani. Je, sisi tumejiwekea plani ambayo itatuacha tuchukue mengi katika mwezi wa Ramadhani, tufanye khairati? Lakini pia baada ya kuiweka hiyo plani, je, tumetekeleza yale ambayo tulikuwa tumeahidi au tumeandika? Na je, baada ya kufanya plani, yale ambayo tulikuwa tayari tumeyaweka, tumefikia lengo hadi leo? Siku ngapi tumeshafunga? Tumeshafikia lengo ya yale ambayo tulikuwa tumeweka, au tumepuuza? Au tuliweka plani ambayo plani laini laini ya kulalalala, karata, kamari na mingineyo? Na ndio maana siku ya zawali, ndugu zangu Waislamu, watatoka watu wameshinda, hawakuacha mlango wa kheri isipokuwa waliuendea.
Wameacha mlango huu, wameingia katika huu, wamemaliza hapa, hawajamaliza huku, wanafikiria lile, ndio maana wakatoka. Mfano wa Sebastian, ndugu zangu Waislamu, ni mfano adhim. Laiti sisi Waislamu tuuelewe, tuufahamu, ili tujue kwamba huyu Sebastian amefuzu, ameshinda kwa yale ambayo yanahusiana na dunia. Kwa nini sisi tusichukue hikma ya Sebastian katika upande huu, tufanye plani ya maisha yetu yote, kama ni Ramadhani au nje ya Ramadhani? Sheikh, uwe una lengo, nataka kushinda, na utashinda. Mwenyezi Mungu atakusaidia kama utakuwa mkweli katika upande huo na ukajenga ikhlasi katika moyo wako. Sebastian katoka na yote hayo. Nauliza swali, hadi leo hii tupo katikati ya Ramadhani, ni mambo gani ambayo umeyapanga? Mambo gani, matunda yapi ambayo umeyachuma yakiwa ni matamu kupitia saumu yako? Au bado tu unafunga mchana ukiwa umelalalala na usiku karata na kamari na usengenyaji na mingineyo? Unaogopea Ramadhani, unaiogopa Ramadhani, au unaogopa isije ikatenguka saumu yako ukafunga baada yake, au unafunga kilillahi, umejenga imani na ihtisaban katika maisha yako kama tulivyosema katika kipindi kilichopita. Kwa hivyo tuelewe kwamba Ramadhani ni mwezi wa taa, mwezi mtukufu, mwezi ambao unataka tujipange, turudie mahesabu yetu pamoja na Mwenyezi Mungu, mahesabu yetu pamoja na Qur'ani, mahesabu yetu pamoja na Sunna, mahesabu yetu pamoja na khairati ambazo Mwenyezi Mungu amejaalia ni mirundo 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 mingi ya khairati. Yote haya Muislamu atakiwa ayabebe katika mwezi huu. Wallahi, huenda ikawa Ramadhani hii ni Ramadhani ya mwisho. Tumepitiwa na makorona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutufisha wakati wa korona, ametuacha tuwe hai mpaka leo kwa sababu sisi ndio wakusudiwa na Ramadhani hii, ili Allah mtukufu atuone tutafanya nini katika Ramadhani hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha mitetemeko katika ardhi hii hii ambayo tunaishi, kama ilivyotokea katika ndugu zetu wa Turkia na Syria, lakini haikutokea upande wetu. Wale walitamani waifike Ramadhani kama wewe, na waliokufa katika korona walitamani wawepo na sisi katika Ramadhani, na waliokufa siku mbili tatu au baada ya kuandama Ramadhani walitamani wawe kama wewe, lakini wewe umepata neema hii na fadhila hizi unazipuuza na unazipiga teke. Sheikh, Allah mtukufu atakuuliza kuhusu neema hii aliyokupa ulitumiaje? Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe vijana. Funga saumu ni siku 30 kwa usiku wake na mchana wake, sio usiku unaasi mchana unafunga. Allah mtukufu anasema innama yataqabbalu Allah minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu hupokea, huzikubali amali kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, nakuuliza swali, ikiwa unazini usiku mchana umefunga, wewe ni mcha Mungu? Ikiwa unasaga usiku unafanya amali ya usagaji usiku na wewe mchana umefunga, hivi kuna ucha Mungu hapo? Kuna ucha Mungu kwanza hapo? Unacheza kamari usiku mchana umefunga, kuna ucha Mungu hapo? Unaiba usiku mchana umefunga, kuna ucha Mungu hapo? Jiulize na wahadithu wala haraj. Mambo ni mengi ya kuzungumza. Wewe jitathmini na jipime kupitia haya matatu mifano minga. Unafunga mchana usiku unakunywa pombe au unasaini mikataba ya haramu, hivi Mwenyezi Mungu anakuhesabu katika wacha Mungu? Wewe umemwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala aslan? Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe miongoni mwa wale ambao wanamuogopa Allah, wanaipa thamani Ramadhani kama Mwenyezi Mungu alivyoithamini akachagua iwe ni mwezi ambao ameteremsha Qur'ani yake jalla jalla. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzindue, lakini pia nitamwomba ndugu yangu Ali Asalimi niombe kwamba niwe nimekujibu swali lako na vile vile ama maswali yako mawili. Leo kuna maswali mawili ameuliza ndugu yetu mpendwa Brother Lee au Ali Asalimi. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala niwe nimekujibu, umenifahamu na vile vile moyo wako umepata utulivu kupitia haya majibu ambayo nimeyajibu katika kipindi chetu hichi, na vile vile imekuwa ni faida kwangu na kwako na kwa watazamaji wetu wapendwa.
Nimekufahamu sana Sheikh Rashid Shukeri, ahsanti sana. Moyo wangu umekuwa ni wenye kuwa na utulivu kabisa, moyo ambao umekuwa na imani kwa majibu yako yaliyokuwa mazuri, na nataraji kila ambaye amesikiliza kipindi hichi, amesikiliza majibu haya, itakuwa amefaidika sana na mawaidha ambayo umetupatia. Asante sana, barakallahu fik.
Alhamdulillah, nimefurahi kujua ya kwamba umefahamu na umeelewa na moyo wako umepata utulivu kupitia kipindi hichi au majibu yangu. Allah mtukufu atuzindue, atufahamishe vile vile, awarudishe katika dini ya Mwenyezi Mungu haki ya kurudi vijana wetu ambao wamepotea na wana dharau yale ambayo hayatakiwi kabisa wakayadharau, lakini pia warudi katika njia ya haki ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapokee na Uislamu wetu upate izza kupitia vijana hawa, wajue dini yao, waitumikie dini yao, na vile vile wafunge na wasali kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka na anavyopenda jalla jalaluhu, na ilivyokuja katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jazakumullahu khair.
Naona kwangu kubwa ghadhabu, ayasemeki na hisi tabu, najiuliza nini sababu.